Nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika saa hii kutafakari neno la Mungu pamoja nami katika siku ya 9 katika mfululizo wa siku 10 za kumtafuta Mungu na siku 10 za kutafuta uamsho. Na kabla hatujaingia katika kutafakari neno hili katika wakati huu, nikualike tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo, mfalme wa amani na Bwana wa majeshi, tunayo kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya upendo wako na rehema zako juu ya maisha yetu. Asante kwa kuwa imekupendeza tena kutuwezesha kuwa katika mwaka huu wa 2021. Lakini pia tunakushukuru kuturuhusu kuwa na nafasi ya kukutafuta, kutafuta uso wako na kuwa karibu nawe zaidi. Tunaomba utusaidie tena wakati huu tunapoenda kusikia neno kutoka kwako likiletwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kupitia neno la asubuhi ya leo. Bwana, ukatuamshe kwa mara nyingine na kutusogeza karibu na wewe zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Tunaamini ya kwamba kuwepo kwako pamoja nasi katika neno la asubuhi ya leo itakuwa ni baraka sana kwetu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tutakuwa tukitafakari neno la Mungu katika saa hii, na neno linasema ya kwamba mruhusu Mungu atende kazi kupitia kwako. Mungu ametupatia majukumu na kazi ya kufanya katika ulimwengu huu, lakini basi tunahitaji kujiuliza maswali kadhaa tunapokuwa tukishughulika na kazi ya Mungu. Na swali la kwanza tunalopaswa kujiuliza ni kwamba je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu au Mungu yeye anatenda kazi kupitia kwangu? Ninapokuwa nikishughulika katika swala zima la utendaji wa kazi ya Mungu, maswali haya ni ya msingi sana kujiuliza, ya kwamba kazi ninayoifanya ninaifanya kwa ajili ya Mungu au Mungu anafanya kazi kupitia kwangu. Tumezoea kusikia watu wakisema ninafanya kazi ya Mungu, nafanya kazi ya Mungu. Lakini basi kilichoko nyuma yake ni kwamba kwa uwezo wetu sisi kama binadamu hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu, ni mpaka Mungu amefanya kazi kupitia kwetu. Ni mpaka Mungu awe ndani yetu, yeye ndiye atende kazi. Kwa hivyo ndiyo Mungu ametupatia kazi, lakini kwa uwezo wetu hatuwezi, ni mpaka tumemruhusu Mungu afanye kazi hiyo hiyo kupitia sisi. Kwa hivyo ndio maana Paulo anaandika katika Wagalatia 2 fungu la 20, anasema ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Paulo anaandika maneno haya akionyesha yeye binafsi ya kwamba kuishi kwake si yeye, lakini Kristo anaishi ndani yake. Yaani utu wake ule wa kale umesulubishwa pamoja na Kristo, na sio yeye tena anayeishi, lakini Kristo ndiye anayeishi ndani yake, na hivyo anaishi katika mwili huu wa kidunia kwa njia ya kumtumaini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tangu dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu tunaoishi, mwanadamu akabadilika, mwanadamu akapinda, akaelekea kuishi maisha ambayo yalikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu na ni kinyume na makusudio ya Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu. Kwa hivyo akawa na utu mwingine tofauti na Mungu alivyokusudia. Na kwa sababu ya kuwa na utu mwingine kando na Mungu alivyokusudia, Mungu akamtuma Yesu kufa msalabani ili kuweza kumfanya mwanadamu, kumuumba upya tena mwanadamu, kumrejesha katika ile hali ya makusudio ya Mungu tangu alipokuwa anamuumba mwanadamu. Kwa hivyo mtu anapompokea Kristo katika maisha yake anafanywa kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ule utu wa dhambi, utu wa kale unaondoka. Maisha ya mtu huyu yanatawaliwa na Yesu Kristo.
Tunahitaji kutamani kutawaliwa na Yesu Kristo katika maisha yetu, kumkaribisha Yesu aishi ndani yetu na kuishi kwetu kuwe ni Kristo, kusalimisha, kuufisha ule utu wa kale. Maisha ya mwanadamu yaliyozoea dhambi tunahitaji kuyaondoa katika maisha yetu, na badala yake Yesu atawale ndani yetu na yeye ndiye aishi ndani yetu. Kutenda kwetu, kutaka kwetu kuwe sawasawa na Kristo anavyotaka. Yeye alitupenda na yeye alitoa maisha yake kwa ajili yetu, na hivyo Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, lakini Kristo yu hai ndani yangu. Kipo kisa cha mwanafunzi mmoja wa theolojia ambaye alitoka Austria, na mwanafunzi huyu aliitwa Solt, na kisa kinasema alikatishwa tamaa sana. Huyu Solt alikuwa amekaribishwa kwenda kufanya mahubiri ya hadhara kule Kenya. Na ameenda kule Kenya kwa ajili ya kuhubiri, lakini alipokuwa ameanza mikutano yake anaita watu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, akagundua ya kwamba watu walikuwa hawaji kwenye mikutano. Jambo hili lilimkatisha tamaa sana, kwa sababu alitegemea kwamba atakuwa na watu wengi watakaohudhuria mikutano, lakini kinyume chake watu 30 wakawa wanajitokeza. Wiki nzima imeisha, ni watu 30 tu wamejitokeza kwenye mikutano ile. Ndipo akagundua ya kwamba kuna haja ya kumuita Mungu. Kwa hivyo akafanya maamuzi ya kumtafuta Mungu na kumuita Mungu aingilie kati jambo hili. Kwa hiyo akasalimisha maisha yake kwa Mungu, akamwambia Mungu, nimekuja kufanya kazi yako, kwa hivyo ninasihi. Akamimina moyo wake mbele za Bwana, mashaka yake yote akayatua mbele za Bwana, akasema, Bwana, ninaomba sasa utende kazi kupitia kwangu. Na baada ya kujisalimisha kikamilifu akasubiri, na huku akiwa na uhakika ya kwamba kwa kweli Mungu amesikia maombi yangu. Kwa hiyo akasubiri, na baadaye akaingia kwenye mkutano, na jambo la kushangaza lilitokea, kwa sababu jioni moja baada ya kujisalimisha kwa Mungu, watu waliofika pale walikuwa ni watu 600 kwa siku ya kwanza. Haleluya. Na siku iliyofuata wakaja watu 700, baadaye wakaja 1000. Idadi ikaendelea kuongezeka kwa sababu Mungu alikuwa anatenda kazi pamoja naye. Na mkazo wa asubuhi ya leo ni kumwacha Mungu atende kazi kupitia kwetu. Ndio mkazo wa asubuhi ya leo. Alipojisalimisha, na mwisho wa mikutano hii watu 39 wakajitoa kwa ajili ya ubatizo. Kwa hivyo jambo ambalo mwanzoni hakuliona kama linawezekana. Wakati fulani tunapotenda kazi ya Mungu tunakutana na mambo magumu, lakini kumbe jibu liko wazi ya kwamba tunahitaji kujisalimisha sana kwa Mungu tunapoingia katika kazi yake, na yeye mwenyewe atafungua milango na maelfu ya watu watampokea kupitia utendaji wa kazi yetu ambayo atakuwa anaifanya kupitia kwetu. Kwa hivyo kila tunapojaribu kufanya mambo makubwa wakati fulani kwa ajili ya Mungu, tunakabiliana na swali muhimu sana kwamba je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu kwa uwezo wa kibinadamu, au yeye ndiye anayefanya kazi kupitia kwangu kwa uwezo wake wa kimbingu? Unapofanya kazi jiulize swali. Mwanzo tumezungumza haya na bado mkazo uko pale kwamba ni vema kujiuliza swali ya kwamba ninapotumika, ninapofanya kazi, ninaifanya kwa nguvu zangu mwenyewe au nimemruhusu Mungu afanye kazi kupitia kwangu? Wakati mwingi tumetumia muda mwingi kutumia nguvu zetu kuweza kuifanya kazi ya Mungu, badala ya kumwalika Mungu afanye kazi kupitia kwetu. Kazi iliyowekwa mbele yetu ni kazi ya Mungu, ndiyo, na Mungu mwenyewe anapaswa kuitimiza kupitia utendaji wetu, kupitia kwetu. Lakini kwa nguvu zetu hatuwezi kufanya chochote. Ni mpaka tumemwalika Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ni vizuri sana kumtanguliza Mungu katika utendaji wetu wa kazi. Tunapopewa kazi, hebu tumwalike Mungu awe pamoja nasi katika kutimiza yale ambayo ametualika kuweza kuyatimiza.
Biblia inashughulika sana na siri hii ya jinsi Mungu anavyofanya kazi kwa uimara kupitia ubinadamu. Binadamu ni dhaifu, hatuwezi chochote. Lakini Mungu akiwa ndani yetu, pamoja na udhaifu unaokuwepo ndani yetu, tunaweza kufanya mambo makubwa sana ya kushangaza katika ulimwengu huu. Kama tungalimruhusu Mungu atende kazi kupitia maisha yetu, tungekuwa tumefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu huu. Na somo hili linatukumbusha jambo hili muhimu na siri kubwa sana ya mafanikio katika kazi ambayo Mungu ametupatia. Paulo anasema akiwaandikia Waefeso katika Waefeso 2 fungu la 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hivyo Mungu ametuumba kwa makusudi mema. Alituumba ili tufanye mema. Tangu alipotuumba akatuwekea matendo mema ndani yetu. Lakini dhambi ikaja ikavuruga. Lakini tangu awali Mungu alitengeneza matendo mema ndani yetu tuenende nayo. Pamoja na shetani kuyavuruga haya, bado Mungu kwa upendo wake amemtuma Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ametumwa kuweza kufanya kazi ya kurejesha ule utu upya na yale makusudi ambayo Mungu alikuwa nayo alipokuwa anatuumba katika ulimwengu huu. Na ukiangalia neno hili la Waefeso 2 na lile fungu la 10, utagundua ya kwamba aya hii inajaribu kutupeleka katika mambo mawili, katika kazi mbili. Kwanza, Mungu ametuumba katika Kristo Yesu. Haya ndiyo maisha mapya aliyotupatia katika Kristo Yesu. Lakini jambo la pili, Mungu anafanya kazi kupitia maisha yetu. Mungu anafanya kazi ndani yetu. Maana anasema ya kwamba tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa Mungu ametuumba upya kupitia Yesu Kristo. Lakini pia Mungu huyu anatenda kazi kupitia kwetu. Na Mungu huyu alitengeneza matendo mema ndani yetu ili tuenende kwayo. Tutaishije sasa ili Mungu aweze kufanya kazi kupitia kwetu? Tunapaswa kuishi namna gani ili siri hii ifanye kazi katika maisha yetu, ili mafanikio yatokee? Jambo la kwanza, tunapaswa kuishi ndani ya Roho Mtakatifu. Na katika kitabu kimoja kinachoitwa Mtapokea Nguvu, ukurasa wa 286, hadi hapo watakapopokea Roho Mtakatifu hawawezi kutambua kile ambacho Mungu anaweza kufanya kupitia kwao. Bila uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, hakuna vitu vikubwa tunavyoweza kuvifanya. Lakini ikiwa Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu, tutafanya mambo makubwa, na pengine ni vigumu kwa mwanadamu hata kutambua ya kwamba ana nafasi kubwa ya kufanya mambo makubwa sana. Tuna nafasi kubwa ya kufanya mambo makubwa. Haya tunayoyaona yakifanyika ni mambo ya kawaida kwa yule aliyekwisha kumpokea Kristo. Ni mambo ya kawaida sana. Kama Roho Mtakatifu angekuwa ndani yetu, tungefanya zaidi ya hivi ambavyo tunaona kama tunafanya sana. Ingekuwa ni zaidi ya hapa. Mwanadamu aliyempokea Roho Mtakatifu ndani yake na kuruhusu yeye atawale ndani yake na atende kazi kupitia yeye, atafanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo hata akili yake inafikiri. Kwa hivyo jambo la kwanza, ili tuweze kufanya ili Mungu afanye kazi ndani yetu, Mungu afanye kazi kupitia kwetu, tunahitaji kuishi ndani ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, tunahitaji kuishi kwa kujisalimisha kikamilifu kwa Kristo. Jambo hili la kujisalimisha kwa Kristo, kuyaacha maisha yetu yote mikononi mwa Kristo, kujiachilia mikononi mwa Kristo, huku ndiko kujikamilisha vikamilifu, kumwacha yeye atende.
Yeye atakayejitoa kikamilifu kwa Mungu, huyo ataongozwa na mkono wa Mungu kwa namna anavyothamini masomo ya hekima ya kimbingu. Atakabidhiwa utume mtakatifu. Kujisalimisha vikamilifu kwa Mungu, kujitoa vikamilifu kwa 100%, sio kujitoa nusu nusu. Kwa kukamilisha kazi ambayo Mungu ametuandalia, tunakuwa katika imani na uwezo wetu wa kiroho, kiakili unakuzwa zaidi. Kwa hivyo kuishi kwa kujisalimisha kikamilifu kwa Kristo kutatuwezesha kuweza kutumika na Mungu katika kutimiza kazi yake. Na tunapofanya kazi ya Mungu hatutabaki kama tulivyo. Tunapomruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu kupitia maisha yetu, hatutabaki kama tulivyo. Lakini anasema tunapofanya hivyo, Mungu anatubadilisha. Tunakuwa katika imani, uwezo wetu wa kiroho na kiakili unakuwa zaidi, na ndivyo inavyokuwa. Kikaa tu bila kujishughulisha, bila kumruhusu Mungu atende kazi, utende kazi pamoja na Mungu, Mungu atende kazi kupitia kwako, maisha yako ya kiroho hayawezi kukua. Lakini kwa kadri unavyomruhusu Mungu atende kazi kupitia kwako, basi kukua kuna kuwepo kwa kiroho. Uwezo unakuwa mkubwa sana wa kiroho, uwezo wa kiakili unakuwa zaidi. Hata pale tunapoweza kuonekana ya kwamba tunashindwa, bado tunagundua ya kwamba kuna mafundisho ya thamani sana tunayoyapata, kwa sababu tunajifunza ya kwamba jitihada zetu wenyewe haziwezi kufanya lolote, ni mpaka tumemwalika Mungu awe ndiye kitovu katika utendaji wetu. Kuhubiriwa kwa neno hakutakuwa na faida bila kuendelea kuwepo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwepo ndani yetu, ndipo neno linalotoka linaweza kuwa na mabadiliko, linaweza kuwa na matokeo chanya katika maisha ya msikilizaji. Lakini tusipomruhusu Mungu kutenda kazi kupitia kwetu, tukaenda tu na nguvu zetu bila maongozi ya Mungu, hata lile tunalolinena haliwezi kuwa na nguvu yoyote ya kubadilisha maisha ya yule anayesikiliza. Ndivyo anavyozungumza katika kitabu kimoja cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 671. Si kwa uwezo, Zekaria anaandika 4 na lile fungu la 6, anasema ya kwamba si kwa uwezo wala sio kwa nguvu, lakini anasema ya kwamba bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa uwezo wa Roho ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Kwa namna wahubiri wanavyotakiwa kuwezeshwa na Roho wa Mungu, ndivyo ilivyo kwa waanzilishi wa mambo ya kiroho. Wakati mkazo mkubwa unaonekana ya kwamba katika kuifanya kazi ya Mungu, katika kuhubiri, ni lazima Roho wa Mungu awe pamoja na huyo anayehubiri, awe pamoja na huyo anayetangaza neno la Mungu, ndipo matokeo makubwa yanaweza kuwepo. Si kwa hilo tu la kuhubiri, lakini kwa wote wanaoanzisha mambo ya kiroho. Jambo lolote la kiroho ili liwe na matokeo chanya kule mahali linakoelekea, ni lazima kwenye mwanzo wake kuwe na ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini kusipokuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu hakuna matokeo. Ikiwa wokovu wa Mungu una yeye anayeandika andiko, Roho huyo huyo ataonekana kwa mwandishi. Lakini kipande kilichoandikwa pale mwandishi anapokuwa haishi kikamilifu kwa utukufu wa Mungu, akiwa hakujitoa kikamilifu kwake, malaika wanahisi upungufu katika huzuni, wanageukia mbali na hawaleti mguso wowote kwa msomaji kwa andiko hilo, kwa sababu Mungu pamoja na Roho wake hawamo kwenye andiko hilo. Hawamo kwenye andiko hilo. Maneno ni mazuri, lakini yanakosa fukuto la mvuto wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu anaweza akajua kuongea sana, kaongea, kayapamba maneno vizuri, lakini maneno yale hayataleta mguso kwa wasikilizaji, kwa sababu hayana fukuto la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo watu wanaweza wakafurahi, wakacheka, wakatoka wakiulizwa umepata nini hapo? Hakuna badiliko lolote katika maisha ya watu. Kwa nini mabadiliko hayatokei katika maisha ya watu? Kwa nini? Pengine maneno ambayo yanatoka katika vinywa vya wale wanaoyapeleka maneno haya Hayana uvuvio, hayana fukuto la Roho Mtakatifu. Anasema mtu anayetoa ujumbe ama kwa kuandika au kwa kuzungumza, lakini wakati huo njia zake si kamilifu, yaani mahusiano yake na Mungu yamekatika. Malaika wa Mungu wanageuza macho yao, yaani wanageuka, hata hawaweki uzito katika lile neno. Kwa hivyo lile neno linakosa nguvu, linaenda, lakini anasema ya kwamba malaika wanakaa tu kwa huzuni na hakuna mguso wowote unaoenda kwa msomaji au kwa msikilizaji, haguswi chochote. Anasikiliza tu kama story fulani hivi, anasoma kama kipande tu cha gazeti fulani lisilo na maana. Kwa hivyo hakuna mabadiliko yanayotokea katika maisha ya wasomaji. Kwa hivyo hata yale maandishi yaliyoandikwa pale hayana mfukuto la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu anayasoma tu kama anasoma gazeti hivi, na basi hayawezi kuleta mabadiliko yoyote katika maisha. Utagundua ya kwamba kwa kweli ili kazi ya Mungu iweze kufanyika kwa ufanisi zaidi, tunahitaji Mungu awe ndani yetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Ndipo kazi ya Mungu itakwenda vizuri. Hii kanuni ni ya kweli na inafanya kazi katika kazi zote, iwe ni huduma, iwe ni mafundisho, iwe ni kwamba kuna kuongoza mradi wa utume, bado tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Mradi wa utume hautakamilika. Utapiga kelele lakini hauwezi kwenda. Na wakati fulani inawezekana tumepiga kelele sana kwa miradi ya utume, tumepiga kelele kwa huduma fulani, tumepiga kelele kwa mafundisho fulani, lakini kumbe tunatumia nguvu zetu wenyewe. Laiti kama tungejisalimisha mikononi mwa Mungu na kumuomba Mungu atende kazi kupitia kwetu kwa kutujaza Roho wake Mtakatifu, pengine tusingehangaika sana. Na tunapokuta mambo yanakuwa magumu katika utendaji wetu wa kazi, tunapokuta mafundisho fulani hayaeleweki, turudi miguuni pa Yesu, tupige magoti, tumwalike Mungu ya kwamba Mungu, njoo unene na watu wako kupitia kwetu. Mungu akinena na watu wake kupitia kwetu, hakuna fundisho gumu litakaloweza kusimama bila kueleweka, lakini kila jambo litaeleweka kwa sababu uwezo wa kimbingu unaotenda kazi pamoja na mawakala wa mbingu wa kibinadamu ndio utakaoweza kukamilisha kazi hiyo. Kwa hivyo katika kitabu cha Huduma ya Mkristo, Christian Service, ukurasa wa 260, ndipo anaandika maneno hayo ya kwamba kanuni hii ni ya kweli kwa kazi zote, iwe ni huduma, mafundisho, kuongoza mradi wa utume. Ni uwezo wa mantiki ya kimbingu unaotenda kazi pamoja na mawakala wa kibinadamu ndio unaoweza kukamilisha kazi hii. Yesu alipokuwa hapa duniani alionekana na alidhihirisha utegemezi wake kwa kuungana na mbingu kila siku. Kila siku jua lilipokuwa linaelekea kuchomoza masaa ya alfajiri, Yesu alikuwa mahali akiomba kwa Mungu wa mbinguni ya kwamba Mungu, naomba utende kazi pamoja nami kwa siku ya leo. Na ndiyo maana aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 fungu la 10, hamsadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Yesu mwenyewe alisema haya. Na ndiyo maana leo tunapewa maneno haya, tunaelekezwa ya kwamba kwa uwezo wetu hatuwezi mpaka Mungu awe ndani yetu, atende kazi kutokea ndani yetu. Hata Yesu mwenyewe akiwa hapa duniani alidhihirisha hilo kwa wanafunzi wake na wasikilizaji wake. Akasema ya kwamba haya maneno yote ninayoyazungumza hapa siyaneni kwa shauri langu mwenyewe, lakini yanatoka kwa Baba ambaye huyu Baba anakaa ndani yangu. Yeye ndiye anafanya kazi zake, bila yeye siwezi kufanya jambo lolote.
Paulo alikuwa na kazi kubwa. No, watu wengine wakaandika ya kwamba kazi ambayo Paulo aliifanya ni kubwa kuliko Yesu aliyoifanya akiwa hapa duniani. Yaani wakiangalia jiografia ambayo Yesu alipita na jiografia ambayo Paulo alipita, utagundua ya kwamba Yesu alizungukia tu maeneo kadhaa tu hapa. Lakini Paulo alienda mbali zaidi, safari za mbali huko na huko. Kwa hiyo wakasema alifanya kazi kijiografia, akafanya kazi kwa mapana zaidi pengine kuliko ile ambayo Yesu alifanya akiwa hapa duniani. Watu wengine wakaandika hivyo. Na Paulo huyu ambaye alifanya kazi kubwa kama tunavyoiona, Ukristo ukaenea sehemu nyingi, akaenda mbali akipeleka Ukristo. Kwa nini afanye kazi hizi? Nguvu anaipata wapi hii ya kumwezesha kutenda kazi namna hii? Ndipo anasema Wagalatia 2:20, neno letu tuliloanza nalo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Anawezaje kufanya mambo haya yote? Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kristo yuko ndani yangu na ndiyo maana ninaweza kuyafanya haya. Kwa hivyo Paulo anaachia uhuru wake na amemruhusu Yesu ayaongoze maisha yake. Maana anawaandikia Warumi pia ya kwamba sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu. Mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu. Paulo anakiri kabisa ya kwamba bila Kristo ndani yake asingeweza kufanya hivi, asingeweza kwenda mbali kiasi hiki. Kwa hivyo anasema nimeyafanya haya yote kwa sababu Kristo yuko ndani yangu, na siwezi kusema neno lolote ambalo halijatoka kwa Kristo. Neno ninalolisema ni lile linalotoka kwa Kristo. Kwa hivyo ufunguo ni kuwa ndani ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anataka kufanya mambo makubwa hata leo hii. Mipango yake inavuka ng'ambo ya uwezo wetu. Yaani kufikiri kwetu, mipango ya Mungu inavuka. Anataka kufanya mambo makubwa. Lakini yanawezekanaje haya? Ni kwa muunganiko wa maombi ya kudumu na yeye. Ndipo tunaweza kukamilisha jukumu letu kama alivyolitayarisha. Muunganiko wa maombi ya kudumu. Maombi ambayo yanakwenda zaidi ya jinsi ambavyo tunatumia kizima moto, yaani tunasema fire extinguisher. Kuna wakati maombi yanakuwa ni kama fire extinguisher, kwamba moto ukilipuka ndipo jamani, fire extinguisher iko wapi? Watu wanatafutana, watu wanapiga simu kuita jeshi la uokoaji la zimamoto ili lije na mipira na maji. Maombi ya namna hiyo siyo yanayozungumzwa hapa, lakini ni maombi ya kudumu, maombi ya mnyororo, muunganiko wa maombi ya kudumu, muunganiko wa maombi ya kudumu. Kuzungumza na Mungu kila wakati, ndipo tutaweza kukamilisha jukumu kubwa ambalo limezungumzwa hapa, ya kwamba Mungu anataka kufanya mambo makubwa hata leo. Mambo makubwa hata leo hayawezi kufanyika, ni mpaka tumekuwa na maombi ya kudumu na yeye, ndipo tutakamilisha jukumu hilo. Kwa hivyo anatualika kupitia Yeremia 33 fungu la 3, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya jamani. Sema niite, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ni mambo gani magumu? Ni mambo gani makubwa na magumu yanayokukabili katika maisha yako? Anasema niite.
Niite nami nitakuonyesha mambo makubwa. Ni kazi gani ngumu iliyoko mbele yako? Ngumu sana. Kazi gani kubwa iliyoko mbele yako ambayo ukifikiria unasema jamani, hii nitaikabili vipi hii kazi? Anasema niite, mimi nitakuelekeza tu mambo magumu na makubwa usiyoyaweza nitakuelekeza. Uwezo wa kibinadamu unaweza kukamilisha matokeo ya kibinadamu. Uwezo wa kibinadamu unaweza kukamilisha matokeo ya kibinadamu. Mungu alipomuita Musa, Musa akakua kule Misri, akakua pale katika majengo ya Farao, akakua pale. Na baadaye Musa akagundua ya kwamba kuna kazi ya kufanya hapa, kuwakomboa wale Waisraeli. Lakini hakuelewa ni namna gani jambo hili linapaswa kufanyika. Unaona, wakati fulani anatumia nguvu zake, anachapa mtu, anaua, anazika kwenye mchanga. Anajaribu kutumia nguvu zake kwamba pengine hii ndiyo njia ya kuleta wokovu kwa Waisraeli. Lakini Mungu akamuingiza darasani, akamwambia jisalimishe. Akazungumza naye akichunga kondoo mahali fulani kule mlimani. Akamwambia vua viatu vyako, maana mahali hapa unapopakanyaga ni mahali patakatifu. Ndipo anazungumza naye na Musa anagundua ya kwamba kumbe ninazungumza na Mungu. Na Musa anaanza kusikiliza maelezo kutoka kwa Mungu ya namna atakavyofanya kazi yake. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40. Musa kafanya maajabu makubwa. Yanatokea haya baada ya yeye mwenyewe kugundua ya kwamba hawezi isipokuwa ni mpaka Mungu ameingilia kati. Na hivyo Musa akajisalimisha kwa Mungu, akaweka matumaini yote kwa Mungu. Anafika mahali anawaambia Waisraeli wanamulilia, maadui wako huku nyuma, mbele kuna bahari. Waisraeli wanalia, wanasema Musa, tunafanyaje? Tulikwambia utuache kule. Musa anasema simameni, mtauona wokovu wa Bwana. Hawa Misri mnaoona leo hawa hamtawaona, majeshi yote yataishia hapa ndani. Na ndivyo ilivyotokea. Majeshi yote ya Farao na Farao mwenyewe wakaishia katika maji, katika bahari ile. Mpendwa, unahitaji kutambua ya kwamba ikiwa Mungu atakuwa ndani yako, basi mambo makubwa yatatokea katika maisha yako. Tunahitaji kumwomba Mungu kwamba Baba Mungu wetu, tuongoze kujisalimisha maisha yetu kama Musa alivyofanya baada ya miaka yake ya uchungaji wa mifugo. Tunajua unaweza pia kutenda ishara na miujiza kupitia kwetu. Hili linapaswa kuwa ombi la kila mmoja wetu, ya kwamba tunajua unaweza pia kutenda ishara na miujiza kupitia kwetu tunapokuwa tumeishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu tufanye, Mungu tusaidie, tuhiari kwenda pale unapotaka. Asante sana kwa uwezo wako wa kimbingu. Ndugu zangu, tumeumbwa na Kristo kwa ajili ya matendo mema. Tumeumbwa kwa ajili ya matendo mema, na ndivyo Paulo anavyowaandikia Waefeso 2 na lile fungu la 10, kuandikia barua hii kwa Waefeso, anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende naye. Tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende naye. Ombi letu lingine linapaswa kuwa, Bwana, tufanye tuwe vyombo mikononi mwako kwa ajili ya wokovu na mibaraka kwa majirani zetu. Tunafahamu kuwa utimilifu wa Injili unategemea katika swali hili. Je, Ninafanya kazi ya Mungu kwa uwezo wangu wa kibinadamu, au Mungu anafanya kazi kupitia kwangu kwa uwezo wake wa kimbingu? Hebu Bwana tufundishe kwamba hatuwezi kukutumikia kwa uwezo wetu wenyewe. Asante kwamba umetuahidi kwamba utafanya kazi kupitia kwetu. Tafadhali bariki kazi ya mikono yetu. Bwana akubariki. Niwakaribishe waimbaji kutupatia wimbo mmoja.
Popote na Yesu naweza.
Anitumako Yesu ndiye raha, asipokuwapo hapa nifai. Akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote, popote
Sina mashaka,
popote na Yesu
naweza kwenda. Akiwapo Yesu ni peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya,
niwapo na Yesu na shukuria.
Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Basi nikualike tena tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo na nguvu, Mungu mwenye mamlaka, tunayo kila sababu ya kulishukuru jina lako kwa ajili ya kazi kubwa ambayo umeifanya katika maisha yetu, kwamba hata tulipokuwa tumepotea bado ukamtuma Yesu akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunatamani maisha yaliyobadilishwa kupitia nguvu inayobadilisha ya Yesu Kristo. Kwa kuwa kupitia Yesu Kristo maisha yetu yanaweza kubadilika, tunasihi ukatubadilishe. Kawabadilishe watoto wako ambao wamesikia neno lako katika saa hii. Nenda na mguso wa pekee ndani ya kila mmoja aliyesikia neno hili. Kabadilishe maisha yake na utu wa kale ukaishe, akatembee katika utu mpya ulioumbwa na wewe mwenyewe. Ipo kazi kubwa ambayo umewapatia watoto wako kuweza kuifanya, na leo tumejifunza ya kwamba kuwepo kwako ndani ya watoto wako kuna matokeo makubwa katika maisha ya utendaji ya watoto wako. Na hivyo tunakusihi wewe ufanye muunganiko wa pekee kati yako na watoto wako uliowachagua kuifanya kazi yako, ili yale uliyoyakusudia kutendeka katika ulimwengu huu yakatendeke kwa viwango vya hali ya juu sana. Tunaomba utubariki Bwana. Bariki watoto wako Bwana, wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu ili watembee siku kwa siku wakiwa washindi dhidi ya dhambi. Maana maisha yetu kila wakati yanaelekea kutenda maovu, na hivyo tunahitaji kusulubisha maisha yetu kila siku. Tunahitaji kuyasalimisha maisha yetu mikononi mwako kila siku. Tunaomba utusaidie na tunaomba uwe pamoja nasi kutuongoza katika maisha yetu. Sasa Bwana, tunaomba haya tukiamini ya kwamba kuwepo kwako katika maisha yetu itakuwa ni faida kubwa sana kwetu na kwa jamii inayotuzunguka. Njoo uwe pamoja nasi kuanzia sasa, kwani tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Karibuni waimbaji kwa ajili ya wimbo. Wewe huna nguvu,
Kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawi wanaye, dhambi ilitiawa